Karibu kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya elimu na maarifa. Katika elimu na maarifa leo tutajifunza namna gani unaweza kupokea nguvu kutoka katika mwezi. Katika dunia hii kumejawa na nguvu mbalimbali za asili ambazo huja kwa ajili ya kumfanya ama kujishikanisha na mwanadamu ama dunia. Kama tu unaweza kutumia nguvu hizo ambazo huja duniani kwa ajili ya kujishikamanisha na ulimwengu, inaweza kukufanya kukufikia sehemu fulani maishani, kwa sababu watu wengi ama baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia nguvu hizi wamekuwa wakifanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Hususa ni nguvu zinazotokana na full moon. Full moon ni mwezi kuwa kamili. Mwezi unapokuwa kamili, yani kuwa katika umbo lake halisi, huwa kuna nguvu ambazo hutoka mwezini na kuja katika dunia, yani katika uso wa dunia hii tunayoishi mimi na wewe. Nguvu hizo ambazo huja duniani huweza kujiungamanisha ama kujishikanisha na mwanadamu ama dunia kwa mtu ambaye anakuwa yuko tayari kwa wakati huo pale kunapotokea full moon, ambapo nguvu hizo kama atazitumia vema zinaweza kumfanya kufikia katika malengo ama kutimiza malengo yake yale aliyoyakusudia. Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokuambia, nguvu za full moon. Nguvu za full moon, yaani mwezi ulio kamili, zina uwezo wa kufanya ama kubadilisha maisha ya mtu kufikia katika hatua ile anayokusudia ama anayohitaji kuweza kufikia. Nguvu hizi huja duniani na kujiunganisha na mwanadamu ama dunia kwa mtu ambaye yuko tayari kujiungamanisha na nguvu hizo. Mara nyingi matajiri wakubwa sana hutumia nguvu hizi na kufanya utajiri wao uendelee kuwepo siku baada ya siku. Hususa ni kipindi hiki ambacho full moon huwa ikitokea mwezi wa pili, na full moon kutokea mwezi wa pili, full moon hiyo inakuwa ina nguvu kubwa kuliko miezi mingine yote ambapo mwezi huweza kukamilika. Ambacho unatakiwa ukielewe juu ya full moon inapokuwa imetokea. Kwa mfano, kwa mwaka huu hii itakuwa ni awamu ya pili full moon kutokea. Full moon kwa mwaka huu itatokea ni mwezi wa pili siku ya tarehe 12, ikiwa ni majira ya saa 10 na dakika 45 jioni full moon itatokea. Sasa full moon hii itakayotokea awamu hii ni full moon ambayo itakuwa ina nguvu kubwa, ambapo watu wenye imani za namna hii hujiunganisha na full moon hiyo kwa ajili ya kupokea nguvu ambayo inaweza kubadilisha maisha yao na kuyafanya maisha yao kuenenda katika mwenendo ama mustakabali mzuri ambao anahitaji kuwa nao katika maisha yake. Full moon ya mwezi wa pili, full moon hii inakaa kwa muda wa siku tatu, ambapo itakaa kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15. Sasa unaweza ukatumia kipindi hicho kujiunganisha ama kujiungamanisha na full moon hii kwa ajili ya kupokea nguvu zinazoshuka duniani. Katika kupokea nguvu zinazoshuka duniani ni muda wowote endapo tu utakapogundua tayari full moon ipo. Ila kwa tarehe 12 mwezi wa pili 2025 full moon ni lazima itokee, yani mwezi ulio kamili. Kukamilika kwa mwezi, na nimekwambia utakaa ndani ya siku tatu, yani tarehe 12, tarehe 13, tarehe 14 mpaka tarehe 15 ndipo utakuwa ni mwezi kamili. Sasa ni namna gani unaweza kufanya ili kusudi uweze kujiungamanisha na nguvu hizi za mwezi ulio kamili? Kitu cha kufanya, nitakiwa utafute mshumaa mweupe, uingie ndani ya nyumba yako, uweze kutuliza akili kabisa, usiweze kuwaza kitu kingine, Akili yako iweze kutulia. Baada ya kufika, basi washa mshumaa kwa hatua ya kwanza, uwache mshumaa ule uweze kuwaka vizuri, kisha keti, kunja miguu yako. Baada ya kuketi na kukunja miguu yako, hakikisha unaweza kukusanya mikono yako pamoja. Baada ya kukusanya mikono yako misili kama unaomba kwa kushikanisha pamoja, basi inakubidi uweze kuvuta pumzi angalau mara 7 hivi.
Na kila unapovuta pumzi inatakiwa ukae nayo ndani ya sekunde 5 angalau, na kisha pumzi ile uliokaa nayo ndani ya sekunde 5 uweze kuiachilia. Vuta pumzi na kisha uiachilie. Baada ya kuvuta pumzi zile awamu zote 7 na kuachilia, ambacho unatakiwa ukifanye, hakikisha unabaki katika hali yako ya utulivu, na kisha andika yale yote ambayo unahitaji kuweza kutokea katika maisha yako. Kwa mfano, kwa full moon hii nahitaji niweze kuwa na maisha yaliyo bora ama maisha mazuri. Nahitaji niweze kuwa tajiri. Nahitaji niweze kuondokana na mikosi yote na laana zote. Nahitaji magonjwa yasiendelee kunisumbua. Nahitaji vitu ambavyo havifai viniepuke. Maneno mabaya yawe mbali nami. Watesi wangu wote waniachilie, niwe salama, niweze kushinda yote ya hapa duniani. Maisha yangu yaweze kubadilika, nipendwe na kila mtu. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo mimi nimeweza kuyatoa kama mfano, lakini unaweza ukazungumza maneno mengine ambayo unayajua katika maisha yako, ni yapi unaweza kuyafanya. Kisha baada ya kumaliza kuandika yale maneno, rudi katika hatua ile ya kuketi. Keti chini katika ardhi. Kama umeweka kigae si mbaya, kaa hapo chini kwenye kigae chako ama katika floor yako ndani ya nyumba yako. Hakikisha umeweza kukaa ndani kwa hali ya utulivu. Wakati huo hautakiwi kuwaza kitu kingine chochote isipokuwa inatakiwa mshumaa wako uendelee kuwaka na mikono yako ukiwa umekusanya, na kisha rudia yale maneno ambayo umeandika katika karatasi. Kumbuka, unapoandika katika karatasi, hakikisha karatasi yako inakuwa ni nyeupe, nyeupe kabisa, ambayo haina maandishi mengine yoyote. Na baada ya kuandika katika karatasi hiyo ambayo ni nyeupe, hakikisha sasa maandishi hayo ndiyo unayatumia katika kunena maneno. Baada ya kunena maneno ukakamilisha, chukua karatasi yako hiyo nyeupe ambayo ulikuwa umeiandika yale maandishi ili usiweze kuyasahau. Kumbuka kwamba usipokuwa umeandika, maana kwamba utasahau, zitabaki kama fikra tu na kisha unaweza ukasahau. Sasa baada ya kumaliza kunena yale maneno yako, chukua ile karatasi ambayo tayari ulikuwa umeandika hapo na uchukue bakuli nyeupe misili ya udongo. Nadhani ninapozungumzia bakuli za udongo mnazifahamu na zinafahamika. Ni bakuli ambayo ikianguka inaweza kuvunjika vipande vipande. Chukua bakuli kama hii hapo inaonekana katika skrini yako, na kisha chukua karatasi ile ambayo umeiandika yale maandishi. Baada ya hapo ichome moto. Moto utakaotumia kuchoma, chukua moto ule ambao mshumaa wako unawaka, ule mshumaa mweupe, kisha choma hadi uhakikishe imeweza kuteketea yote, imekuwa majivu. Yale majivu yanatakiwa yadondoke ndani ya bakuli ile. Baada ya hapo, toka nje ikiwa ni majira ya usiku. Hakikisha umeweza kuiona full moon katika umbo lake halisi. Haijalishi full moon hiyo inaonekana kwa mbali ama inaonekana kwa sana, ili mradi uione full moon. Baada ya kuiona, chukua yale majivu yako na lile bakuli lako, basi nyanyua kwa juu na kisha zungumze yale maneno ya shukrani. Kwa mfano, ninashukuru kuanzia leo nimeachilia yote mambo mabaya, siwezi kutenda tena ubaya, ubaya wote nimeuacha, nimewasamehe wale wote walionikosea. Nahitaji mafanikio, nahitaji niweze kuwa tajiri na mambo mengine yote uliokuwa umeandika maneno yale. Basi kule uliomba huku unatoa shukrani, na kisha zile nguvu sasa za full moon, yani mwezi kuwa umekamilika katika umbo lake halisi, zitakuingia taratibu taratibu ndani ya mwili wako na kuungana na zile nguvu. Basi inakupaswa uwe katika hali ya utulivu. Baada ya hapo, chukua yale majivu na uweze kuyamwaga, maana yatakuwa tena hayana kazi. Rudi hadi ndani kwako na uweze kukaa kabisa ukiwa umetulia. Tulia akili yako angalau ndani ya dakika 5 hivi mpaka 10 ukiwa haufikirii kitu kingine chochote. Sasa unaweza ukafanya siku gani hili jambo ama tendo hili? Ni ndani ya zile siku ambazo mwezi uko katika umbo lake halisi.
Yani full moon ikiwa imekamilika. Haijalishi ni siku ile ya kwanza ama siku ya pili ama siku ya tatu au siku hiyo ambayo ni ya mwisho. Kumbuka kwa mwezi huu full moon itakaa kuanzia tarehe 12 mida ya saa 10 na dakika 45 jioni hadi tarehe 15 ndipo full moon itakwisha. Kwa hiyo matajiri wengi hutumia kitendo hiki kujishikamanisha na nguvu zinazotoka katika mwezi. Huwa zina nguvu kubwa sana hasa katika maisha ya mwanadamu. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Mwanga TV, matajiri wengi hutumia siku hii maana ni siku ambayo full moon inakuwa na nguvu na uwezo mkubwa kuliko full moon zingine zozote katika mwaka. Ya mwezi wa pili huwa ina nguvu sana. I say nikusii, kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Mwandaaji wa makala hii na msimuliaji ni mimi, ni Cassius Mwanga. Usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo. Tutaonana wakati mwingine.